Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ni kwa asilimia kubwa tumekuwa tunapokea mafunzo mbalimbali kutoka kwa madaktari, kama sio madaktari, kutoka kwa washauri wa afya. Lakini leo nakuletea ishu moja muhimu sana, hasa kwa wanawake ama kwa kina dada. Kuna madhara gani ya kuvaa viatu virefu? Je, unapata effect gani pindi unapovaa viatu virefu? Unajua unaathiri nini kipindi ambacho unavaa viatu virefu? Naomba nisikilize kwa umakini, leo naenda kufundisha machache kuhusiana na viatu virefu. Viatu virefu ama high heels kama kizungu inavyofahamika, huwa sio salama sana, vinaweza kusababisha maumivu ya vidole. Madhara haya yanaweza kuzoeleka kwa muhusika na yasionekane kama tatizo, lakini mbali na sehemu hizi, uti wa mgongo pia huathirika sana na uvaaji wa viatu vya aina hii. Ili kutunza balance ya mwili, uti wa mgongo hulazimika kujikunja kwa kiasi fulani katika baadhi ya pingili zake. Hali hii inaweza kusababisha maumivu ya mgongo pamoja na sehemu ya chini ya kiuno. Unaweza usiyaone madhara haya kwa sasa, lakini yakakutokea baadaye wakati ambapo ulishapoteza kumbukumbu kabisa kama ulikuwa na tabia ya kuvaa viatu virefu. Chukua tahadhari mapema, hebu punguza kuvaa viatu virefu vya namna hii. Vaa viatu vyenye urefu wa wastani ili viweze kukusaidia kuweza kutunza uti wa mgongo wako usiweze kupata madhara na usiathirike. Nakutakia siku njema, na hii ni Za Leo TV katika dondoo za afya. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Ni tahadhari katika afya ya binadamu. Nakutakia siku njema.